Hapa leo kwa sababu ya County Government of Kiambu kukosa kutengeneza sheria ya malipo ya trade license. Tunauliza kama wanabiashara, County Government of Kiambu, tutengenezee sheria na utuite public participation ili tukubaliane, kama ni 2,000 ikuwe ni 2,000, hata serikali ikachange mikono, tunajua hata next year, next year but one, hiyo sheria haitabadilika. La pili, zile vitu zimechukuliwa za wanabiashara wa Kiambu zimekwama huku kwa county government. Enforcement officers wanakuja wanachukua vitu wanapeleka huku kwa county government, hawakupeleki kotini. Tunauliza Kiambu County Government, are you an auctioneer? Wewe ni mtu wa kupea wana Kiambu service ama wewe ni auctioneer wa vitu zetu? Vitu zote za wanabiashara zenye zimefungiwa huku kwa county with immediate effect zitolewe na wanabiashara warudishiwe vitu zao. Another thing, kupersecute our traders. Right now we have our Gen Zs, kesi zao zimekwama huku kotini. County Government of Kiambu, hizo kesi zote zenye mko nazo za traders wetu, tafadhali drop all cases. Tumeona umeokota revenue 6.5 billion. Kama wakazi wa Kiambu hakuna benefit yoyote tumeona kwa hiyo pesa. Hospitali hazina madawa, market zimekosa kumalizika, traders wanalia kila siku, drainage ni mbaya, sewage inatukuta hata kwa mabiashara, street lighting giza tupu. County Government of Kiambu, niwakumbushe, nyinyi ni service providers, nyinyi sio revenue collectors, nyinyi sio auctioneers wa vitu za wanabiashara. Yes.
Na reason ni hawa kanjo venye wamekuwa wametuharass, wanashika vitu zetu. Mtu anaingia kwako kama hata hajapewa ruhusa, anachukua tu vitu anaenda. Another thing, kitu nyingine tunauliza kwa hii petition, tunataka every kanjo akuwa anakuja na search warrant ama anakuja na court order ndio aweze kuaccess kwako, cause we believe kuna sheria na hii sheria iko kwa katiba. Of late tumekuwa tukinotice kanjo wanakuja na polisi na sio sheria kupewa polisi, cause polisi wanafaa kutulinda na walinda watu wa kanjo. Sasa polisi wanatumika sana sana, hawa polisi wa AP tumeona wanakuja wana intimidate watu wetu, wanaacha vitu zibebwe. So tuko against that and that's why tumeleta kwa polisi ndio tuwapee hii petition, ndio we hoping things to change. Kitu ya kwanza ni watengeneze sheria. Kitu ya pili, kila kanjo mwenye atakuja kwa biashara zetu akuja na search warrant na akuje na court order. Kitu ingine, sheria tutawasaidia kutengeneza kama wanashindwa kutengeneza, tutengeneze sisi wote ndio tukubaliane na zile vitu zote zenye zimeshikwa za watu wa biashara, na tunataka zote wapewe, warudishiwe, wafanye kazi. Since the governor collected 6.5 billion, inaonekana alidhukoma, alihit target yake, so turudishiwe hizo vitu, watu wafanye biashara.
Wafanyabiashara wa Kiambu, na malalamishi yetu ni ya kwamba pesa ambazo tunaitishwa za license ziko juu sana. Sisi kama wanabiashara tumeshindwa kulipa, na kwa sababu tumeshindwa kulipa, county askaris wamekuja wamebeba vitu zetu na wameenda nazo na wametufungia hata kazi zetu. Kwa saa hii hata kuna watu wenye wamefunga biashara zao kwa sababu wameshindwa kujimudu. Mtu ako na nyumba ya kulipa hiyo ya biashara, na hata watu wengi wamefunga biashara zao na wameenda, na hata unakuta nyumba kwa mwaka unakuta inafunguliwa na watu watatu, kwa sababu mmoja ameshindwa amefunga, mwingine ameingia ameshindwa amefunga, na watatu pia anaingia. Within a year unakuta watu watatu wamerent nyumba moja. Kwa hivyo tuko na ombi ya kwamba hali si mzuri, ni mbaya sana. Kwa hivyo na hata tukiitishwa hizo pesa hatutaweza kulipa. Pia tungeomba ya kwamba vitu za watu wetu zenye zimechukuliwa zirudishwe, turudishiwe ili tufanye kazi, ili tujenge Kiambu. Hatuwezi jenga Kiambu kama tunadhulumiwa na kama tunafinyiliwa. Tutaijenga kama tumepewa uwezo na gavana wetu tuweze kufanya kazi.
Msione mnafanya makosa. Kulilia haki yenu si makosa, si kwa katiba na mmetekeleza. So we will honor it. So let's give us time, we go through. We have received it. Tumestamp, mnaweza iona, then we'll get a feedback for you.